Sherehe safi. Ndugu viongozi wa meza kuu, lakini pia wananchi wote na wanachama wote tuliohudhuria katika maeneo haya, la kwanza niendelee kuwapongeza kwa maana mumejitokeza toka ndani ya mioyo yenu. Unajua, nilikuwa nashauriana, nilikuwa naulizana na wenzangu hapa, madiwani wenzangu, kwamba hiki chama kwa nini kinafanya sherehe? Wakasema hiki chama ni chama kikongwe, hakuna chama kingine ambacho kinaweza ikafanya sherehe, kwa sababu mimi tangu nizaliwe na tangu nianze kuijua hii nchi sijawahi kuwaona wale wenzetu wanaosema wanakuja kuchukua nchi wakifanya sherehe. Ina maana ni wahuni, hawana uwezo wa kuitisha hata wananchi, na hata sherehe zao hizo wanafanya majumbani, sio kwa wananchi. Lakini chama chetu tunajitokeza hadharani kwa sababu mambo tunayoyafanya kwa wananchi ni mengi sana. Ndugu viongozi, nipende kutumia fursa hii kama diwani kijana na diwani mwenye umri mdogo kwenye baraza letu la madiwani kwamba kazi iliyofanyika na Chama cha Mapinduzi ni kazi iliyotukuka kumpendeza Mungu. Katika miaka mitano mliotuamini sisi kama madiwani wa baraza letu la madiwani, fedha zilizokuja Igamba ni fedha ambazo nyinyi mlichobaki nacho wana Igamba ni kukipigia chama chetu kula. Fedha zimekuja nyingi mno, haijawahi kutokea. Hongera sana mheshimiwa diwani, hongera mbunge, hongera rais. Kwa sababu nimeona tukiwa kwenye baraza la madiwani, mheshimiwa huyu diwani, tukiwa kwenye baraza la madiwani huwa anachombeza maneno, Mheshimiwa Isalalo, unajua wewe mwaka kesho ndo tutatenga bajeti ya kulimia barabara, hebu tulime angalau ya kwangu kule kuna changamoto. Kumbe ananipiga za uso. Huku nashangaa fedha zinakuja, mimi kule nadaiwa. Ndugu zangu wananchi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Twendeni tukachagua viongozi walio bora, twendeni tukaiamini CCM, tukakipe chama, tukampe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kutosha. Kwenye upande wa bunge sitozungumza kwa sababu nitaanzisha ugomvi na watu hapa. Lakini twendeni tukampe Mheshimiwa Chemli Ndema, tukampe kura za kutosha, kwa sababu hakuna namna amefanya kazi, lakini pia umri wake sio umri wa kustaafu. Sisi vijana lazima tulinga. Hivi Chemli, hebu simama tuangalie. Hivi anaweza kustaafu? Unasema diwani mstaafu. Wanaigamba tukatende haki, tukahakikishe kwamba huyu mtu anapita. Ukiangalia miradi iliyokuja, fedha mnazokusanya katika kata ya Igamba, pengine ni fedha, lakini fedha ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe anazileta ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tuendelee kuiamini CCM, tuendelee kuamini viongozi wanaoaminika. Baada ya kusema kwa majina, naitwa Baraka Rayton Haonga, ndiye diwani ambaye sistahili kustaafu kabisa. Asanteni sana.